Yeye anajiita mtoto wa Mama Richard, lakini sisi tunamfahamu kwa Rich Mavoko. Rich Mavoko ambaye anafanya vyema tu kwenye game la muziki, japokuwa wanadai kwamba hayuko poa. Basi nikukumbushe tu kwamba Rich Mavoko ni msanii ambaye ametoka hata kabla ya kwenda pale WCB alikuwa anafanya vyema sana sana, lakini toka amejiunga pale WCB imekuwa tofauti kidogo, kwamba watu wanadai kwamba walidai kwamba kwenda pale ni kwamba anaenda kujishushia nyota yake na kupoteza mziki wake. Hilo watu walilizungumzia, lakini sijui kwa wewe mtazamaji na unayeangalia hii video kwamba je, ni kweli ambacho kilikuwa kinasemwa au la? Toka ameondoka pale WCB na kilichomtoa mpaka sasa hivi Rich Mavoko haijawekwa wazi, haijawekwa wazi kutoka kwake kwa Rich Mavoko, hata kwa msanii Diamond Platnumz imekuwa kimya mpaka sasa hivi hatujajua chanzo. Lakini kwa sasa hivi Rich Mavoko alipokuwa katika kituo cha Clouds FM aliweza kuulizwa na mtangazaji ambaye ni Adam Mchomvu. Aliulizwa kwamba labda inasikia kuna tetesi za wewe kurudi WCB kuomba msamaha ili uendelee kufanya kazi pamoja nao, lakini alichokijibu alikataa. Lakini anakuishia hapo tu, aliweza kuongezea maneno kwamba ni bora nibaki na shati iliyochanika, lakini kulikoni nikabaki na bila nguo au bila shati, kubaki tumbo wazi au kifua wazi. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo aliweza kuwatamka Rich Mavoko kuhusiana na hiyo swala la kurudi pale WCB, ni kwamba hataki. Lakini mziki wake toka ameondoka pale WCB umekuwa tofauti kidogo, kwamba watu wanadai kwamba anatoa ngoma ambazo hazina hit, yani hazifanyi vyema. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemkuta Rich Mavoko, lakini sasa hivi ameachia ngoma inaitwa Usizuge. Kiukweli kwangu mimi binafsi ni ngoma ambayo amejitahidi kupoa sana tu, na nikukumbushe tu kwamba ulikuwa na mimi Amsadat, na nikukumbushe pia usisahau kusubscribe kupitia akaunti hii, utapata vitu vingi. Ulikuwa na mimi Amsadat, bye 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 bye.